Kuwakariria shairi lenye mada, "Je, uko kadi? Je, uko kadi?"
Katika maeneo mbalimbali ya nchi ikiwemo jijini Nairobi na mjini Thika, mamia ya vijana wameonekana wakijitokeza kwa wingi katika ofisi za IEBC kujisajili kama wapiga kura. Wakiwa na kauli mbiu ya "Tuko Kadi", vijana hawa wanasema wanataka kutumia haki yao ya kidemokrasia kuleta mabadiliko.
Okay, mi naitwa Victor Gonjiri, ya a member of Thika County, although from Nyeri County niko hapa kuchukua kadi. We have a lot of things, si kama Gen Z. Juu unajua ya kwanza tunataka gava yenye inatusikiza. Alafu wana cooperate na wanafanya mambo yenye si tunataka, unaona? And a lot of things bado.
Naitwa Yvonne kutoka Thika. Niko kadi kwa sababu tunataka kubadilisha hii nchi. The leaders walisema kazi yetu ni kutokea kwa street, but as Gen Z tunataka kutokea kwa polling stations.
Okay, kwa majina naitwa Justin Umosa. Mi ni mkazi wa Thika. Siko kadi lakini kwa leo nimekuja nishike kadi manze. Reason yangu ya kwanza ni kuna pahali pesa ifiki. Kuna pahali pesa imefika ikapigwa lock hivi imeshikiliwa tu na get. So anafaa achilie mikono pesa iteremke kwa wananchi manze.
Hata hivyo, matumaini yao yamegubikwa na changamoto kubwa. Foleni ndefu zimeshuhudiwa nje ya ofisi hizo huku baadhi ya vijana wakilazimika kusubiri kwa saa nyingi bila kuhudumiwa. Malalamishi yameibuka kuwa idadi ndogo ya maafisa wa IEBC waliopo kazini haiendani na idadi kubwa ya vijana wanaojitokeza. Wengi wanasema hali hii inaonyesha udhaifu katika maandalizi ya zoezi hilo muhimu.
Mimi naitwa Maina, Francis Maina, ndo nimetoka kuchukua kadi. Kwa kadi finally. Lakini shida ni umetukalisha hizi line kutoka 8:30 nimekuwa hapa. Sasa ni 12:30, 4 hours. Manze, watu waharakishe process. Tunataka kutoa leaders, tunahitaji change.
Yes, my name is Daniel Waikwa Kamedi. I'm an aspiring MCA, Kiambu County, Thika constituency, Kameno Ward. Today, I have come here in the IEBC office where legislation of voters is on progress, and I have truly seen that young people have come out in large number. They are willing to register as voters.
Service iko fiti manze, lakini wako slow na mnajua si ma Gen Z hatupendi kuwekwa. Hiyo kutuweka parking sana hatupendi.
Today, we have seen a big of challenge, especially in this office, that the capacity of people willing to take their votes, they are finding only one manpower, and we would encourage the government, if they truly announced that the progress should be done during this period, let them have enough manpower. As you can see behind me, the ratio of registering members, ama registering voters, considering to those working for them, it's 1 to a ratio of 100. So you tell the government, if they can add more manpower, it could be better. Right now, the queue is that big. Most of the young generation, they are coming here. After seeing the large queue, they just quit and go to their working areas. And mostly for the students, they go back to their classes. If at all the government could have that large people, ama the large numbers of workers, it could be easier.
Aidha, vijana hawa wameelezea kuchoshwa na kile wanachokitaja kuwa kushindwa kwa serikali kushughulikia masuala muhimu kama ukosefu wa ajira, gharama ya maisha kupanda na ufisadi.
Si mimi nimeona hao leaders lazima wa change. Hata kama nimesimama hiyo line, lazima tu ningesimama. Juu one time siku zote.
Naitwa Natasha, mi niko kadi sababu government inatufrustrate sisi Gen Z. So we are trying to outthrow it through registering as a voter.
Wito sasa unatolewa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka almaarufu IEBC kuongeza idadi ya maafisa na kuboresha huduma ili kuhakikisha kila anayestahili anapata nafasi ya kujisajili bila vikwazo.
At least waharakishe hii mambo. Hakuna kitu ingine, waharakishe juu unajua si ma Gen Z, at least unaharakisha ndo unachukua watu wengi.
Manze, watu waharakishe process.
Nikiripotia runinga ya TAS nikiwa katika kituo huru cha uchaguzi na mipaka cha Thika, langu jina ni Prince Mutuma Kailikia na niko kadi.